Ni siku nyingine tena wanamichezo tunakutana kwenye tinga namba 1 kwa ajili ya kuzungumza michezo. Hapa nazungumzia Mpenja TV. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Hivi sasa ukiwa unahitaji kuboresha ukuta wako, yani ukuta usije ukabanduka banduka, unateseka na fangasi zile, dawa ama kiboko ya hayo yote ni kutumia White Skim Wallput kutoka Magic Builders, na ambapo inapatikana karibu nchi nzima hapa Tanzania. Na uzuri pia ni kwamba Magic Builders inasimamia mafundi zaidi ya 600,000 nchi nzima. Hivyo tafuta fundi aliye karibu na wewe kwa ajili ya kupaka hiyo White Skim Wallput ili tu ukuta wako uweze kupendeza na kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia nguvu kubwa ambayo ninayo hapa kuletea habari hii siku ya leo ni nguvu kutoka Mandasi Store. Mandasi Store bwana, nikupe hadithi kuhusiana na Mandasi Store. Kama unahitaji simu, mimi nilikuwa na simu yangu moja. Sasa nataka kuweka line kwenye simu nyingi nyingi, kabidi niende pale kwa Mandasi Store nikope simu, na ili upate simu kwenye maduka ya Mandasi Store hakikisha unakwenda na vitu vya aina mbili. Moja ni kitambulisho, na kwenye hiko kitambulisho aidha kiwe cha kupiga kura, kitambulisho cha taifa ama NIDA, lakini pia leseni ya gari. Na namba mbili unakwenda na pesa kidogo ya kianzio na hatimaye unachukua simu yako na kwenda kuitumia. Mandasi Store wanapatikana pia karibu mikoa yote hapa Tanzania. Ukiwa Dar es Salaam maduka yako mengi, lakini pia Dodoma, Mwanza, Morogoro, kote huko Mandasi Store wapo, nenda ujipatie simu kwa mkopo. Taarifa ya mapema asubuhi ya leo ni kuhusiana na klabu ya Singida Black Stars kuweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kutengeneza uwanja wao ambao watakwenda kuuzindua tarehe 24, na mchezo wa kirafiki utachezwa dhidi ya klabu ya Young Africans. Niko hapa kwenye simu na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Twende tukazungumze naye kuhusiana na undani zaidi wa taarifa hiyo ya kujenga uwanja wao. Twende kwa pamoja tukazungumze na Hussein Masanza. Tuko live ndugu yangu Hussein Masanza.
Niambie mama mlezi, mlezi wa mwanangu.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa kabisa. Mambo vipi?
Niko poa. Habari za Singida?
Habari za Singida kama unavyoziona, hatupoi.
Mji umeanza kuchangamka.
Mji utapozaje na Singida tupo?
Tulikuwa tukiwaza hapa ligi inasimama, tutachangamka na nini?
Singida tupo kwa ajili yenu. Hamwezi kupoa ndugu zangu, hamwezi kupoa. Karibu sana.
Na tumechangamka kweli kweli. Mimi nikupe hongera. Unaenda kuwa baba mwenye nyumba au ni tayari official baba mwenye nyumba, ila tu nyumba ndo bado kuiona.
Nishakuwa baba mwenye nyumba tayari sasa hivi. Kwa hiyo hongera nazipokea na naendelea kupokea pongezi nyingi kweli kweli kutoka mataifa mbalimbali. Unajua sisi bana Singida Black Stars, ukitutazama unaweza ukatuona tuko kijijini, lakini mambo yetu ni ya kimjini mjini. Ushaelewa eh? Kwa habari zinafika mbali sana, zinavuka mpaka mipaka na watu wanafuatilia, wanapenda wanachokiona. Tunachokifanya ni mapinduzi kwenye mpira wetu wa miguu na tunajivunia kuchangia maendeleo kama haya katika mpira huu wa miguu Tanzania.
Kuna yule ambaye anapenda kufahamu process hizi za uwanja mpaka kukamilika ilichukua muda gani mpaka hivi sasa tunazungumzia siku kadhaa tu kwenda kuutambulisha kwa umma.
Swali zuri sana Latifa. Mchakato wa kupata uwanja ambao sasa tunauita Airtel Stadium, uwanja wa Singida Black Stars,
Oh, unaitwa Airtel Stadium.
unaitwa Airtel Stadium. Nitaeleza kwa nini tumeamua kuuita hivyo kwa sasa. Lakini jambo hili lina historia. Watu wasifikiri ni swala la ghafla kwamba tumeamka tu tukajenga uwanja basi huu hapa umekaa tayari. Hapana, lina mchakato wake, lina historia yake, na tunatakiwa tupongezwe sana Singida Black Stars kwa kutunza siri kwa kuwa na kifua kipana, kwa sababu kufanya maendeleo makubwa kama haya pasipo watu kujua, wanakuja kutu kushtuka jambo liko tayari, linahitaji kuwa na siri, uwe na uwezo wa kutunza siri kweli kweli.
Na.
Kwa hivyo hilo tumefanikiwa. Lakini historia kwa haraka haraka tu, hili jambo lina Linaanzia nyuma kidogo na lilianzisha, na hii tumpe maua yake vizuri kabisa bila hiana.
Mm.
Mohamed Dewji, Mo Dewji alilianzisha mchakato huu kipindi akiwa ni mbunge wa Singida mjini, kwa sababu uwanja wenyewe upo katika wilaya ya Singida mjini hapa, mjini kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alilianzisha mchakato huu, alikuwa na dhamira hiyo wakati huo akiwa mbunge, na alijaribu kutafuta wadau mbalimbali, alishirikisha serikali ya mkoa na wakafanikiwa kupata mpaka eneo ambalo ndio eneo hilo la Mtipa tulipojenga uwanja huu.
Mm.
So alionyesha nia na alikuwa na nia njema kusema ukweli, na alipata mpaka baadhi ya watu wa kumshika mkono, wadhamini wengine. So moja kati ya wadhamini ambao walikuwa naye wakati huo alianzisha mchakato pamoja alikuwa ni Airtel Tanzania.
Mm.
Sasa kwa sababu mbalimbali zilizotokea uwanja ukashindikana kujengwa, lakini sisi kama wana mapinduzi Singida Black Stars, ambao dhamira yetu kubwa tuliona tunataka tufanye maendeleo makubwa kwenye soka na kuonesha utofauti na vilabu vingine.
Mm.
Tukasema ni wakati sasa na sisi tuwe na uwanja wetu. Takriban miaka ya nyuma kidogo mchakato ulivyoanza, lakini sisi tumekuja kuuendeleza na kufuatilia rekodi yake. Tukaambiwa, bahati nzuri tukaambiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, kama mnataka kujenga uwanja wenu wa timu, hapa palikuwa na mchakato ambao ulikuwa umeshaanza lakini haukufanikiwa kwa asilimia hata kuanza tu, hatua ya ujenzi haikuanza. Kwa hiyo mnaweza mkawasiliana na wahusika kama bado wana interest hiyo au hawana, mkaunganisha nguvu basi mkajenga kwa sasa, kwa sababu tayari eneo lilishaandaliwa na lilishapatiwa vibali.
Mm.
Ndio tukarudi kwa Mohamed Dewji na kumwambia dhamira yetu kwamba Singida Black Stars tunataka tujenge uwanja huu, tuendeleze pale ambapo mawazo yako yalikuwepo, na yeye alipokea kwa furaha sana kusema ukweli. Akatuunganisha na Airtel ambao ndo walikuwa na mpango huo naye wakati huo, na Airtel nzuri kwa mikono miwili bado wakawa wana interest ya kufanya hivyo kwa sababu ni jambo lenye tija pia kwa jamii. Basi yaliyofuata baada ya hapo ni history. Kwa hiyo mchakato mzima, sifa za kwanza kabisa ziende kwa Mohamed Dewji, lakini pia serikali ya mkoa wa Singida na wadau wote ambao walikuwa tayari.
Mm.
Airtel walivyoanzisha sasa kujenga na sisi Singida Black Stars uwanja huu, na tukaanza sasa kuona sasa linawezekana, basi tukatafuta wadau wengine kuunganisha nguvu. Tuliwafuata NBC Bank, benki ya biashara ya taifa hii. Wewe umefungua account NBC, Latifa?
Nayo kiganjani, NBC kiganjani.
Unayo eh? Mimi mwenyewe ninayo na wafanyakazi wote wa Singida Black Stars tunatumia benki ya NBC.
Mm.
Tukawaomba, nyinyi ni jamaa zetu, nyinyi tumekuwa tukifanya biashara, lakini mmekuwa watu wetu wa karibu na tunajua mpo karibu na jamii, tunaomba mtusaidie katika mradi huu, tuna mradi 1 2 3.
Mm.
Wakaja wakafanya tathmini yao, nao wakaona yes ni jambo lenye tija, wakatia nguvu yao pale. Kwa NBC tunawashukuru sana, wamekuwa sehemu ya mchakato huu. Lakini kama haitoshi, Azam wanaing'arisha sana ligi yetu, wamekuwa wakitusaidia sana kwenye kubrandi, kutengeneza maudhui mbalimbali, wanarusha mechi zetu na mechi nyingine za ligi kuu, na wamejipambanua kwamba wako mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa. Tulivyowapelekea na wao proposal yetu, sasa hapa nakuwa natoa kodi, sasa natoa siri ili timu nyingine nazo kama zinataka kujifunza zijifunze.
Zipite humo.
Ushanifahamu?
Eh.
Wajifunze jinsi ya kupitch.
Mm.
Tukapitch kwa Azam Media, nao pia kama washirika wakuu wa mpira wetu wa Tanzania wakaona ni jambo lenye tija, hawakuwa na hiana, wakatu support. PMBet Tanzania, kampuni bora ya kubashiri, nao pia wakatuongezea nguvu, na hawa wametuongezea katika hatua za mwisho mwisho hapa, tunawashukuru sana.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi tumepata support. Yaani nikianza kutaja hapa dada yangu tutamaliza, lakini hao niliona nitaje hao, kimsingi hao ndo key players ambao wameshirikiana na sisi bega kwa bega, lakini pia wana Singida kwa ujumla wao, mamlaka za hapa zinazopenda mpira na mamlaka za serikali pia kwa ujumla zimekuwa zikiturahisishia kufanikisha mchakato huu, na hatimaye hivi ninavyozungumza tayari uwanja umeshakuwa tayari na unaweza kuwa kwa matumizi.
Ni wengi. Mm.
Ndio maana tumeamua tarehe 24 mwezi huu wa 3 twende tukauzindue rasmi.
Kwenda kuuzindua.
Uwanja unaitwa Airtel Tanzania.
Mm.
Unaitwa Airtel Stadium, kumradhi, unaitwa Airtel Stadium.
Stadium.
Na kwa nini unaitwa Airtel Stadium? Ni kwa sababu Airtel tuna makubaliano nao ya kimkataba kwamba watakuwa na haki ya jina hilo kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa mujibu wa mkataba, kama sehemu pia ya ufadhili wao na udhamini wao.
Mm.
Kwa hiyo kwa mwaka mmoja tutaita jina hilo, kisha baada ya hapo sasa ndo tutakuwa na jina rasmi La uwanja wetu tutakuja kulitambulisha hapo hapo baadaye, kama Emirates vile sasa hivi.
Mm.
Pale Emirates kuna uwanja wa Emirates eh?
Eh, eh.
Kwa hiyo Singida kama Emirates sasa hivi, lakini baada ya mwaka mmoja basi mambo tutaweka ya kudumu.
Sawa, nikiwa nawakilisha kundi kubwa la Watanzania ambao tunatamani kushuhudia uwanja huu. Unaweza ukatupa angalau sifa zake mbili tatu tujue ni uwanja wa aina gani?
Hilo tena. Hapa ndo mahali pake.
Ehe.
Kwanza ngoja niweke wazi. Ngoja niweke wazi. Uwanja huu bwana Latifa,
Mm.
kwenye taarifa yetu ukisoma vizuri tumesema ni uwanja ambao tunataka uwe kitovu cha mashindano yote ya kitaifa na kimataifa.
Mhm.
Huu ujumbe ni mzito sana. Yaani ni neno zito kweli kweli, hatujaliandika tumelitafakari. Na yani ni uwanja ambao tunataka uwe kitovu cha mashindano yenye hadhi ya kitaifa na kimataifa.
Yaani sio kwa ajili ya Singida Black Stars peke yake. Balaa hilo.
Fahamu? Kwa sababu hata uwanja wenyewe tuna dhamira uwe hivyo, kwa sababu tunaujenga kwa awamu tatu.
Mm. Mm.
Awamu ya kwanza ndio hii imeshakamilika kwa 100% na ndio maana tunataka tuuzindue.
Mm.
Unatumia nyasi za bandia, artificial pitch, artificial turf zile, unajua zile nyasi bandia.
Mm. Mm.
Lakini sisi standard yetu ni ya juu sana Latifa. Tumeamua kuzingatia ubora kulingana na ushauri ambao tumepata kwa wakandarasi wetu, lakini na sisi vile vile tunataka tuwe na uwanja ambao utakaa kwa muda mrefu, nyasi zitakaa kwa muda mrefu.
Yaani kama KMC.
Kwa hiyo tumechukua grade 1 ya nyasi bandia tumeweka hapo.
Mm.
Kwa katika awamu hii ya kwanza tumefanikiwa kusema kweli katika awamu ya kwanza, lakini tuna awamu tatu na lengo letu katika awamu hizi tatu zikikamilika zote, basi uwanja uwe umeshafikia zile standard zote za kimataifa ambazo zinafahamika na FIFA na CAF.
Mm.
Unajua Azam FC kwa mfano, kwa ndugu yangu pale Zaka Zakazi na Ibwe, mpaka leo bado wanaendelea na maboresho, kwa sababu kufika hatua ambayo sasa FIFA wanasema yes, hii ndio international standard ambayo imekamilika kwa 100%, inahitaji uwekezaji mkubwa kwelikweli.
Mm. Mm. Inafaa. Mm.
Lakini kwa sasa tupo katika hatua ya kwanza, tumeshamaliza moja ya tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika hii hatua ya kwanza uwanja unaweza ku accommodate wa mashabiki kama 5,000 6,000 hivi katika hatua hii ya kwanza, lakini utakapokamilika kwa hatua zote tatu ambazo tumezilenga, na nyinyi mtakuja hapa Mpenja TV mtaona nitawaelekeza project, yani nitawaeleza project nzima ilivyo.
Inshallah.
Hatua ya kwanza ndio hii naiona imekamilika, sasa tutaenda hatua ya pili ni ipi na ya tatu ni ipi. Lakini hatua ya kwanza mashabiki 5,000 6,000 wanaweza kuingia bila wasiwasi. Lakini itakapokamilika tutakuwa tunatarajia uweze kuchukua watu 15,000.
Sawa. Vipi kuhusiana na ehe.
Na kwa kuongezea, sisi hata mechi za usiku tunacheza.
Ala, yaani tayari taa zimo.
Yaani tumeweka taa kuwezesha mechi za ratiba zile za usiku saa 1, saa 3, endapo ratiba ya ligi kuu itaruhusu na itataka kutupangia muda wa usiku Singida, basi sisi tunakuja tunakipiga saa 7 za usiku, saa 3, saa 1 mpaka saa ngapi za usiku.
Do. Mm. Mm. Mm.
Kama ni weekend watu wanaenda kula bata fresh kabisa. Kwa hiyo uwanja wetu una sifa nyingi nzuri, na ndio maana tukasema ni uwanja wa kisasa, na tunawashukuru sana wale wote ambao wameipokea vizuri taarifa hii, na najua sasa hivi shauku sasa ni kuuona uwanja wenyewe.
Hapo sasa una Hapo sasa utakuwa umempiga gepu fulani hivi ndugu yako chukuchuku.
Chukuchuku ni swala la muda tu, atawapisha wapangaji pale.
Eh.
Asipokuwa makini atawapisha wapangaji, kwa sababu huwezi kujenga uwanja mjini na mjini kuna matajiri wengi.
Eh. Mm.
Wao wanapanga kila siku. Kwa kuna siku watavutiwa, watasema sasa hapa sisi tunapataka, wewe tafuta pa kwenda.
Mm.
Akishuka daraja chukuchuku, basi ajue huo uwanja, hiyo nyumba itamilikiwa na wapangaji wake.
Si wake. Sawa, vipi kuhusiana na mechi kubwa ya kirafiki kama ambavyo barua inaeleza pale kuhusiana na mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Young Africans kutokea hapa Dar es Salaam?
Yes, swali zuri sana. Sijui kwa nini tulitaka tulisahau. Ni swali muhimu sana.
Mm.
Katika taarifa yetu tumesema tutakuwa na mchezo wa kirafiki ambao tutautumia kwenye uzinduzi wa uwanja huu tarehe 24 mwezi wa 3. Tunacheza dhidi ya klabu ya Yanga.
Mm.
Na sisi awali mpango wetu ulikuwa tucheze timu za top 4.
Mm.
Tufanye kama ka tournament fulani hivi ka top 4, timu ambazo ziko top 4 kwa maana ya Yanga, Simba, Azam pamoja na sisi.
Mm.
Lakini kutokana na ratiba na timu ambazo zilikuwa zinashiriki top 4 tulikuwa tukizifikiria hatujacheza nazo mechi za mzunguko wa pili. Kwa mfano Azam na Simba bado hatujakutana nao. Kwa hiyo kucheza mechi ya kirafiki uongo. Lakini Yanga tulishamalizana nao kwenye ligi, ndio maana tukaamua tucheze mechi hii ya kirafiki dhidi ya Yanga, na wamesha confirm kwa tarehe 23 watawasili hapa Singida kwa ajili ya kujiandaa, na tarehe 24 tutakuwa na mchezo huo mkubwa ambao mashabiki wa Singida sasa, wale ambao walikuwa na shauku kuiona timu yao ikicheza na Yanga hapa Singida msimu huu, maana itakumbuka tulipeleka Zanzibar mechi yetu kutokana na sababu hizi hizi za kufungiwa fungiwa uwanja.
Uwanja.
Basi safari hiyo wamepata fursa kwa njia nyingine ya kufanikiwa kuiona timu yao ikikipiga hapa dhidi ya Yanga.
Mimi ni kushukuru sana na umemaliza vizuri hapo.
Kwanza. Imekaa hiyo.
Naam, mara baada ya kumsikiliza afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amezungumza hapo kwa kina kuhusiana na uwanja wao, lakini pia shukran kwa watu mbalimbali ambao wamesaidia uwanja huo wa ambao unafahamika kama Airtel Stadium kuwa sawa mpaka hivi sasa, huku akiwa ametaja sababu ya kuichagua klabu ya Young Africans kucheza mechi ya kirafiki katika uzinduzi wa uwanja huo. Sina la ziada, mimi naitwa Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi kwa ubora ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Pax Transportation Service ili usafirishe mzigo wako kwa usalama zaidi, basi hakikisha unawasiliana na Pax Transportation Service kwa ajili tu ya kusafirisha mzigo wako. Ofisi ziko Dar es Salaam, maeneo ya Shekilango, unaweza ukafika Mwenge karibu na stendi ya mabasi, Kariakoo, mtaa wa Muhonda na mitaa mingine ambayo Pax Transportation Service PTS wanapatikana. Endelea kufuatilia Mpenja TV, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.